Mtazamaji, karibu. Maafisa wa polisi mjini Mombasa wamenasa mafuta ya kupikia yanayoaminika kuibwa kutoka kwa malori ya kusafirisha mafuta na kisha kupakiwa kwenye mitungi ya kampuni tofauti za kuuza mafuta ya kupika nchini na kisha kuuziwa wananchi. Jumla ya malori 13 yamekamatwa katika msako huo. Kamanda wa polisi huko Pwani, Ali Nuno, anasema uchunguzi zaidi unaendelea. Tunaungana naye Francis Mtalaki kwa mengi zaidi.
Operesheni ya polisi katika eneo la Shimanzi imebaini kituo hiki cha kuegesha magari ambapo inaaminika walaghai wamekuwa wakitumia mitungi hii ya kampuni ya kutengeneza mafuta ili kufyonza mafuta na kisha kuuza katika maeneo mbalimbali nchini.
We have discovered that there are many trucks as well, about 13 trucks. Then we constituted a multi-agency team. All the agencies, government agencies are represented here, and we are going to investigate this matter. I want to inform the general public to be very careful on what they consume,
We have also identified there is a quite number of offenses or maybe crimes of other jurisdictions are also committed within the facility. That is the reason now multi-agency team has been informed by the commissioner, so they join hand with the Anti-Counterfeit Authority to unravel and also detect and also deal the case under the criminal proceeding procedure.
Maafisa wa polisi wamedai kuwa mafuta haya yamekuwa sokoni kwa muda na kuhatarisha maisha ya wakazi kando na athari za kimazingira.
You have seen the condition under which this oil is being recycled into branded oil companies' jerrycans. And I'm just saying that we shall ensure that public are safe from what is going here. And as he has said, we expect the manufacturers also to come forward and assist us. And we shall also ask the Kenya Bureau of Standard and to come forward, NEMA and everybody, to ensure that Kenyans are safe from such unscrupulous business people who want to make profit out of Kenyans.
because the conditions under which this fuel is being processed and prepared is very unpathetic and unhealthy. We have the Ministry of Public Health here. Na Kenyans to be very careful on what they consume.
Vitengo mbalimbali vya serikali vimeanzisha uchunguzi kuwasaka wamiliki na wasimamizi wa eneo hili.
The owner of this brand now cannot move to market his product in the market. He cannot have his share in the market. He's affected in terms of performance, in terms of that is the reason why you will see many factories are closing down.
Mamlaka ya kukabiliana na bidhaa ghushi inasema msako huu utaendelea kote nchini ili kukabiliana na biashara haramu. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Jamii moja katika mji